Sio shetani tu, hata wewe pia unachangia. Hey lovers, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu. Lakini kama ni subscriber mzoefu, asante kwa kusubscribe na karibu. Leo tutaongelea topic yetu nzuri sana ambayo itatusaidia kwenye maisha yetu yote, na ni kuhusu nini cha kufanya ili uache dhambi inayojirudia rudia. Watu wengi sana tunasumbuliwa na kitu. Kila mtu kuna kitu ambacho kinamsumbua. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na uvutaji wa sigara, kuna watu ambao wanasumbuliwa na unywaji wa pombe lakini wameokoka, na kuna watu ambao wanasumbuliwa na uongo, kuna watu ambao wanasumbuliwa na uvivu, kuna watu ambao wanasumbuliwa na masturbation, na kuna watu ambao wanasumbuliwa na pornography, kuna watu ambao wanasumbuliwa na uzinzi na kila dhambi nyingi sana, uasherati na kadhalika. Lakini leo nitaongelea nini ambacho kitakufanya wewe kama mwanadada au kama kijana wa kiume ushinde ile dhambi ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Najua kwamba hata kama ukaishinda hiyo dhambi haimaanishi kwamba utakuwa hutendi dhambi kila siku, kwa sababu Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, na tunasema kwamba ile aliyesema ni muongo. Ukisoma kwenye waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Kwa hiyo kuna dhambi ile ambayo ni chronic, ile ambayo unatenda kwa unaweza kusema kwa kukusudia au kutokukusudia, lakini ni kitu ambacho kinakusumbua ni kwa muda sasa. Umeomba kwa muda mrefu, kwa masaa, kwa madakika mengi sana, lakini haujawahi kupata msaada. Umeongea pengine na wachungaji, wamekuwekea mikono, wamekuombea, wamekuambia, lakini haujaacha. Najua. Na unaogopa, unaona aibu kuisema kwa wenzio kanisani kwa sababu unaona watakuhukumu kwa sababu ya dhambi hiyo. Kwa kama ni hivyo, umefika sehemu sahihi, usijali. Kabla hatujaendelea, labda niseme kitu kimoja. Dhambi ni nini? Dhambi ni kile kitu ambacho unafanya sio mapenzi ya Mungu. Yaani kile kitu ambacho unafanya Mungu kabisa amekikataza, na pengine kipo kwenye Biblia na pengine amekiandika mara nyingi kwenye Biblia, lakini unakifanya kwa kusingizia kisingizio pengine cha kusema mimi ni mwanadamu, au pengine unafanya kutokana na kwamba unashindwa mwenyewe kujizuia. Kwa hiyo hiyo ni dhambi. Kitu chochote ambacho hakimfurahishi Mungu ni dhambi. Lakini nini ambacho unatakiwa ufanye kama kijana ili kuepukana na dhambi? Tutasoma Biblia kidogo alafu tutaongea pia. Biblia inatuambia kusoma kwenye Zaburi 119 mstari wa 9. Nasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii huku akilifuata neno. Lakini pia Biblia inasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 11, nimeyaweka maneno yako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Lakini pia Biblia inasema kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa 23 kwamba anayenipenda atashika maneno yangu. Anayenipenda atashika maneno yangu. Kwa hiyo unakuja kuona hapo nini ambacho nataka kuzungumzia. Lakini pia kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 5 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Kwa kufikia hapo, ladies, nadhani mnaelewa naenda kusema nini. Kwamba kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uache kutenda dhambi inayojirudia rudia sio kulia sana, sio kuomba sana, wala sio kufunga sana, wala sio kukesha sana. Japo hivyo pia ni vichocheo ambavyo vitasaidia wewe kuacha dhambi. Lakini kitu kikubwa na kikuu ambacho kitakufanya uache dhambi ni neno la Mungu. Hakikisha una neno ndani yako. Kama hauna neno la Mungu ndani yako, hata shetani akija kukuvamia na kukuambia fanya hii dhambi tena, hauwezi kuacha kufanya ile dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hauna neno ndani yako. Na kama pia ile dhambi uliyotenda, Roho Mtakatifu anakuambia tubu, hauwezi kutubu. Kwa sababu gani? Hauna neno ndani yako. Instead utatafuta haki juu ya dhambi yako kwamba mimi ni mwanadamu, nimeumbwa katika hali ya kutokukamilika. Lakini kama una neno la Mungu ndani yako, utakuwa kama Mfalme Daudi alivyoambiwa na Nathan kwamba umemtenda Mungu dhambi. Hakusema kwamba mimi ni mwanadamu, ninatamani, ndio maana nilimtamani Bathsheba. Hakusema hivyo. Lakini alisema kwa kuwa nimemtenda Mungu dhambi, naomba Mungu afanye nini? Anisamehe. Kwa nini alisema vile? Kwa sababu neno la Mungu lipo ndani yake. Kwa hiyo ili kushinda ile dhambi ambayo inakutesa kwa muda mrefu, dawa ni moja tu, ni kuacha yote na kutenga muda, upate muda wa kusoma neno la Mungu. Hauwezi ukamjua Mungu bila kusoma maneno yake. Hauwezi kujua kama Mungu aliumba hiki jana au juzi bila kusoma neno lake. Kwa kama ukisoma neno la Mungu utajua picha halisi.
Utarudia hiyo dhambi kila siku kwa sababu hauna kitu ambacho kinakuchochea. Labda nikupe mfano mmoja. Yesu Kristo mwenyewe alimshinda Ibilisi ukisoma kwenye Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 alipokuwa amefunga Yesu siku 40. Alimshinda Yesu kwa neno, hakumshinda Yesu kwa maombi. Kwa sababu ndani ya siku 40 alikuwa anafunga na kuomba. Lakini alipokutana na Ibilisi, alimshinda Ibilisi kwa neno kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kama hauna nyenzo ambayo ni neno la Mungu ambayo ni taa, kama Mfalme Daudi alivyosema kwenye Zaburi ya 119 kwamba ni taa na ni mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo kama hauna neno ndani yako, hiyo dhambi itajirudia kila siku. Kwa sababu shetani naye atakuletea vishawishi kwamba wewe ni binadamu, unakosea. Kwa hiyo kufanya hivi Mungu atakusamehe. Ni kweli Mungu atakusamehe, lakini pia Mungu naye ana mipaka yake. Tukumbuke kuhusu mke wa Lutu. Mke wa Lutu ni mtu ambaye anaonekana alikuwa anachangamana sana na watu wa Sodoma na Gomora. Kasome Biblia yako. Mwanzo 18 na 19, nenda kasome. Alikuwa ni mtu ambaye anachangamana sana na watu wa Sodoma na Gomora. Lakini kutokana kwamba mume wake alikuwa anatenda matendo mema, Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma na Gomora, aliwaambia waondoke pale. Na alikuwa tayari ameshamsamehe hata mke wa Lutu. Lakini mke wa Lutu alipokuwa anatembea akasema ngoja nigeuke mara mwisho nitazame Sodoma na Gomora. Pale pale akageuka jiwe la chumvi. Kwa hiyo na wewe pia inaweza kukutokea hicho kitu pia. Unaweza ukasema kwamba mimi ni mwanadamu, labda natenda hii dhambi kwa sikusudii, lakini mimi ni mwanadamu. Huwezi jua, unaweza kukuta kesho ndio siku yako ambayo unakufa. Utaenda wapi na utafanya nini? Na unaweza ukarudia hiyo dhambi, pengine ndio ikakuletea aibu, inaweza isikuletee kifo, ikakuletea aibu ambayo aibu haifutiki machoni pa watu. Ni kweli Mungu atakusamehe, lakini mpaka kuja kurecover kwenye ile image ambayo Mungu alikuweka ni ngumu sana. Mungu huwa anasamehe vitu vyote vya sirini, vyote anasamehe. Lakini kama amekuonya mara nyingi, amekuambia mara nyingi vitu vyote vya gizani kwamba acha, acha, usirudie tena. Na kuacha kwako inaweza kukuchukua muda, lakini hakikisha kwamba kila siku unasoma neno la Mungu. Kila siku unamtafakari Mungu vile unavyotaka. Jamani, hakuna mtu ambaye yuko busy. Kila mtu ana muda kwa mtu ambaye anampenda. Hiyo kauli tunasikia kwenye mapenzi ya mke na mume, binadamu watu wanasema hivyo, hata ma motivation speaker huwa wanasema hivyo. Lakini pia kama kweli tunampenda Mungu, tunaweza tukatafuta muda wa kukaa na kumsoma Mungu. Kwa sababu hatuwezi kumjua Mungu kama hatulitafakari neno la Mungu, kama hatusomi Biblia. Hauwezi jua Mungu aliumba nini siku ya ngapi bila kusoma Biblia. Simulizi tu za wachungaji hazitoshi, hazitoshi. Unatakiwa uwe na mahusiano yako binafsi wewe na Mungu. Wewe na Mungu unatakiwa uwe na muwe partnership wewe na Mungu. Mwangalie kama Mfalme Daudi, alikuwa ni mtu ambaye ni mfalme, lakini alikuwa anakuwa na muda wake na Mungu peke yake. Anaomba, muda mwingine anamuuliza hata Mungu, niipandie sehemu fulani, Mungu anamruhusu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na muda wake binafsi wa kumsoma Mungu na kumtafakari Mungu. Kwa hiyo kama mtu ukijua kwamba kuna dhambi ambayo inakusumbua, inakurudisha nyuma kila siku msalabani, jambo pekee ambalo ninakushauri, omba sawa, lakini usisahau kusoma Biblia. Biblia ndio kichocheo pekee ambacho kinaweza kukatufanya sisi tukawa wale watu ambao tunataka. Kwa sababu neno la Kristo lina nguvu. Shetani hana, yani shetani haumsumbui kwa maombi unaomba. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2021 nilimwambia Mungu, yani nilikuwa namuomba Mungu anipe amani ya moyo. Lakini kilichonifanya nipate amani ya moyo zaidi ni Mungu mwenyewe. Lakini kitu cha pili, nilitia mkazo na bidii katika kusoma neno. Actually ladies, nikiwa na record video kama hivi YouTube huwa situmii sana kwamba nifunue Biblia nianze kusoma. Ni machache sana, labda hiyo video ya Kiingereza. Lakini Kiswahili mara nyingi maandiko yanakuwa yapo kichwani. And sisemi hivi labda kwamba ambao hawana maandiko kichwani ni watu ambao hapana. Ninachosema kwamba nilitumia muda wangu mwingi kusoma neno na ndipo ambapo nilipata amani. Na neno ambalo nilikuwa nalisimamia kila siku ni Zaburi 29 mstari wa 11, sije kusahau. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabarikia watu wake kwa amani. Na pia ilikuwa ni Yohana 16 mstari wa 24 na Yohana 16 mstari wa 20 na Yohana 14 mstari wa 24. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa maneno yangu kila siku. Nilikuwa nikiamka asubuhi nasema, hata nikiamka asubuhi nilikuwa namwambia Mungu, asubuhi utasikia sauti yangu, nitakuambia dua zangu na kukutazamia. Imeandikwa kwenye Zaburi 5 mstari wa 3. Kwa hiyo neno la Kristo likikaa kwa wingi unaweza kushinda, kwa sababu unamwamsha Roho Mtakatifu kukusaidia kutenda yale ambayo anayatenda. Na kitu usichokijua kwamba ukiwa umetenda dhambi, Roho Mtakatifu anakuwa Amejitenga nawe, haondoki pale ulipo, ila anajitenga nawe. Ukitubu anarudi, kwa sababu Yesu alisema kwamba ametupa Roho Mtakatifu awe msaidizi ambaye atakaa na sisi milele. Kasoma Biblia yako Yohana 14 kuanzia mstari wa 16. Kwa hiyo ukiwa unasoma neno la Mungu unamwamsha Roho Mtakatifu kukupa yale matunda ya Roho yote, kwamba Roho Mtakatifu anakuwa anaishi ndani yako na maneno yako anakuwa anamwagilizia, maneno yako anakuwa anamfanya na furahi kukaa pamoja naye, anakupa kizuizi cha kwamba usitende tena hiki, acha Tabitha, usifanye hivi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitatufanya sisi tushinde dhambi ni neno la Kristo tu. Tutawekewa mikono na wachungaji wengi, tutapaka mafuta, tutakunywa, tutawaambia marafiki zetu matatizo yetu, lakini kama hatukai uweponi mwa Mungu ni kazi bure. Mfalme Daudi alisema ukisoma kwenye Zaburi 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana na hilo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwamba neno moja analotaka kwa Bwana ni kukaa uweponi mwa Bwana. Hatuwezi kukaa uweponi mwa Bwana kama hatulitafakari neno lake. Tutafunga sana, tutaomba sana, lakini kama hatusomi Biblia tunapoteza muda, ladies. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Fanya hivi vitu ili usitende ile dhambi inayojirudia. Kwa kibinadamu unaweza ukakosa self control, lakini hakikisha unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, hata dhambi zenyewe utakuwa unaogopa kutenda. Lakini kama neno la Kristo lipo chache ndani ya moyo wako, shetani naye anakuingia, atakwambia kwamba fanya hivi, labda fanya masturbation kwa sababu wewe upo single. Kwanza sio dhambi, unajua, fanya tu. Lakini mwisho wa siku unakuwa umemtenda Mungu dhambi na umemkwaza Mungu, unajua. Pengine hata kwamba Roho Mtakatifu amekukataza, lakini kwa sababu haujui na hautambui Roho Mtakatifu jinsi anavyo operate, utajuaje kama usomi neno la Mungu? Usisubiri mtu mwingine akusomee neno la Mungu, soma mwenyewe. Neno la Mungu ni taa na ni mwangaza wa njia zetu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia kama una maoni au unataka kitu au unataka tuzungumze, usisahau pia kunifuata, kuniambia. Nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio tele na kila kitu. Tusiache kumwomba Mungu. Bye.